Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Ugonjwa wa TB sio uchawi. Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB ina tiba.
Nilitibiwa TB nikapona na niko sawa.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu katika taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Bila shaka ni fahari yetu kukutana nawe tena wiki hii hapa siku ya Jumatano, na kesho Alhamisi tutakuwa hapa kukuletea taarifa za kina. Na siku ya leo tuna mengi tuliyokuandalia kutoka mirengo tofauti ya kisiasa. Wamekuwa na yapi hivi leo? Tutakuwa tukikueleza zaidi kwenye Darubini ya Channel 1. Lakini kwanza kabisa pia nasikia bei ya maziwa imepanda.
Bila shaka Wakenya wataendelea kugharamikia ongezeko la bei ya maziwa, na vile vile wengi wanalalamika kwamba gharama ya maisha nchini inazidi kupanda.
Hayo na mengineyo, mtazamaji, tutakuwa tukikueleza hapa kwenye Darubini ya Channel 1 kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Lakini kwanza kabisa, hebu tupate vidokezo.
Now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate.
Wakosanao ndio wapatanao. Martha Karua ajiunga na muungano wa Azimio la Umoja. Muda wa matumizi ya dozi 800,000 za chanjo za AstraZeneca wakamilika.
And ask each one of your friends to ensure that they have registered in the SACCOs. We maintain a digital record.
Bodaboda zote humu nchini kusajiliwa kidijitali, serikali yaagiza. Na mzigo wa mfumuko wa bei waendelea kuwalemea Wakenya, gharama ya maziwa ikipanda.
Naam, karibu mtazamaji na twakuomba uandamane nasi hadi tamati. Niite Ahmed Juma Bhalo ukipenda AJB.
Ann Wangechi ni mwenzetu wa ishara, nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu. Hatimaye kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amemuidhinisha rasmi Raila Odinga kugombea urais.
Karua aliyetangaza kwamba chama chake kimehama muungano wa One Kenya Alliance na kujiunga na ule wa Azimio, alidokeza kwamba kulikuwa na mageuzi makubwa katika muungano wa Azimio, ndipo akakata kauli na kumuunga Raila mkono.
Baada ya majuma kadhaa ya kukisia kisia uamuzi wa hatima ya mustakabali wa kisiasa wa mwanasiasa huyu, hatimaye amewaacha wengi vinywa wazi kwa kuunga mkono Odinga licha ya msimamo wake mkali hivi majuzi. Chama hicho kilianza kwa kutangaza kujiondoa rasmi katika muungano wa OKA, huku wengi wa viongozi walio washirika wa muungano huo tayari wakiwa wamejiunga na Azimio.
The NARC Kenya Party is grateful for our journey With our brothers and sisters in Oka. More importantly, that journey has now come to an end.
From now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate.
Kinara huyo wa chama cha NARC Kenya alitangaza rasmi kwamba atamuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao, kwani wametembea safari ndefu katika historia ya mifumo ya vyama vingi.
We've been in the trenches together. We've come a long way in the struggle and fight for liberation in this country, the second liberation, fight for the constitution. And when we have had disagreements, we've been able to lay them on the table, overcome them in the interest of the people of Kenya.
Akikubali hatua ya Karua, mwaniaji wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga alisema yeye na Karua walipigania mageuzi nchini, lakini hatimaye amefika katika maskani ya Azimio.
I feel very proud this afternoon to receive Martha here, this side of the divide. I don't think that he had any other choice, because the difference between this side and the other side is like day and night.
While acknowledging that no side has only saints, all sides have people who may have looted in the past, all sides have people who do not believe in the rule of law, and all sides have good people. I've been looking keenly and I've been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition.
Awali chama cha Upya kinachohusishwa na waziri wa fedha Ukur Yatani kilimuidhinisha rasmi Raila Odinga kuwa mpeperushaji bendera ya urais.
Mmenipata mimi kijiti na kuhakikisha nyinyi nitabeba bila wasiwasi, nitakimbia naye mpaka nifike kule ni pale, na hakika tutapata ushindi.
John Jacob Kuria, Darubini.
Kamati ya Haki na Masuala ya Kisheria ya Bunge la Kitaifa imetetea marekebisho yanayoendelea ya sheria za uchaguzi ikisema yanalenga kuiainisha sheria hizo na katiba. Ikishauriana na waangalizi wa uchaguzi wa Muungano wa Ulaya, kamati hiyo imesema mabadiliko yaliyopendekezwa kwenye mswada huo yanatokana na maamuzi ya idara ya mahakama. Haya yanajiri huku Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu humu nchini ikibainisha maeneo hatari kote nchini ambayo ni Mombasa, Nyanza, Rift Valley na Nairobi.
You are welcome, will not impede you in any way. We like, in fact, to facilitate you so that you expose any little misdeed.
Be particularly interesting for us also to hear about the electoral reform engagement that your committee is involved in. We understand that there have been some changes to the legal framework also relatively recently.
Yes, we have embarked on several legal reforms to be able to create an environment that would not only make the elections democratic, but we are the only constitutional framework in Africa, and I suspect in the whole world, which has a written constitution which expresses that an election is not only just democratic, but must be verifiable, must be fair, must be transparent. We have lofty words which are embedded right in the core of the Constitution. And as you know, our Constitution is the supreme institution in this country.
Tuangazie masuala yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo Wizara ya Afya imesema muda wa matumizi ya zaidi ya dozi 800,000 za chanjo aina ya AstraZeneca umekamilika. Akitoa wito kwa Wakenya ambao hawajapata chanjo ya ugonjwa huo Katibu mtendaji wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amefichua kuwa dozi milioni 1 za chanjo aina ya Johnson and Johnson huenda muda wao wa matumizi ukakamilika iwapo hazitatumika katika ama kufikia tarehe 15 mwezi Aprili.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi anasema muda wa matumizi ya dozi hizo ulikamilika tarehe 28 mwezi Februari. Kaunti ya Nakuru imeshuhudia idadi kubwa ya dozi ambazo muda wake wa matumizi umekamilika, ambao ni dozi 35,000, kufuatia na Busia dozi 27,980, Kajiado dozi 25,770, Kakamega dozi 12,000 na Kwale dozi 11,730.
Some of these challenges in taking up those doses has been one, complacency by ourselves as Kenyans in being able to take up the jab following the reduction of the positivity rate and the number of COVID-19 admissions. I'm sure just a few weeks to a month ago, you noticed our trends had gone down, the positivity had come down, and some mandates were lifted. And this then led to complacency amongst us, causing the loss of those 840,000 doses of AstraZeneca.
Kulingana na Wizara ya Afya, idadi ya watu wanaojitokeza kuchanjwa imepungua pakubwa baada ya serikali kuondoa sharti la kuvalia barakoa katika maeneo ya umma, huku dozi zinazotolewa kila siku zikipungua kutoka 252,000 hadi kati ya dozi 30,000 na dozi 40,000 kila siku.
Continue to witness vaccine hesitancy attributed to rumors and misinformation, especially rumors and misinformation around fertility concerns. This is featuring in some counties within the country. And in this regard, we do want to work with our religious leaders who can really help us address this issue of misinformation.
Kumekuwa kulegeza kamba kwa wananchi, wamekuwa hawajitokezi kupata chanjo vile inahitajika. Wanafikiria kwamba ugonjwa wa korona umeisha. Haujaisha. Hii ugonjwa bado iko na sisi, iko katika sehemu nyingi, na wakati huu tunaenda wakati wa mvua na wakati wa baridi. Kawaida ugonjwa huu huwa unakuja tena.
Ili kupunguza visa vya kuharibika kwa dozi zaidi, Wizara ya Afya inasema itaruhusu tu dozi ambazo zina muda wa kuhudumu wakati ya miezi 4 pekee kuingia nchini. Takriban dozi milioni 1 za chanjo ya Johnson and Johnson zinahofiwa huenda zikaharibika katika kipindi cha wiki 3. Serikali inasisitiza hakuna pesa za mlipa ushuru zilizopotea. Aidha, inawataka Wakenya kujitokeza kupokea chanjo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.
Na kwingineko, serikali imeanzisha zoezi la usajili wa wanabodaboda kwa njia ya kidijitali kama katika kaunti zote nchini, ikiwa ni mojawapo ya mikakati inayolenga kuifanyia marekebisho sekta hiyo. Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i na mwenzake wa Teknolojia, Habari na Mawasiliano Joe Mucheru, ambao walifanya kikao na wawakilishi wa sekta ya bodaboda, walisema waendeshaji pikipiki watahitajika kujisajili kidijitali kupitia vyama vyao vya ushirika katika ngazi za kaunti. Wadau katika sekta hiyo wameunga mkono hatua hiyo kikamilifu.
Siku chache baada ya uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wanabodaboda, sasa serikali imeanzisha zoezi la kuwasajili wanabodaboda hao kidijitali kupitia chama cha wanabodaboda nchini. Waendeshaji hao watalazimika kujiunga na vyama vya ushirika almaarufu SACCO kabla kujisajili ili kuwaruhusu kuendesha shughuli zao.
When you are organized as a SACCO, your potential is recorded and is known. It's easier for even government to stand surety for you to get a facility to invest and increase your potential as it were. So let us register in the SACCOs. I love the idea of having a digital register. I love the idea of the identification that I'm seeing here. This is the way we are going as a country. And ask each one of your friends to ensure that they have registered in the SACCOs. We maintain a digital record.
If you are already your sector has more money than the government is transferring to the counties. More than 370 billion. Your sector. Mufanye hesabu. You're big. And you can transform. You are the people paying even the taxes. Hii serikali ni yenu.
This government is yours. This country is yours.
Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i, aliyekuwa ameandamana na mwenzake wa habari, teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru, alisema serikali inaendelea na mashauriano na wanabodaboda na wadau wengine ili kubuni sheria mpya za kudhibiti sekta ya bodaboda. Matiang'i alisema sekta hiyo ni muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa taifa na hivyo ipo haja ya wanabodaboda kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili kuhakikisha Wakenya wana usalama barabarani.
My brothers and sisters, this country belongs to all of us equally. So let us be responsible and reform this sector. And in reforming this sector, what I like about this meeting is the honesty and the sincerity with which your leaders are speaking, that this affects all of us.
Waendeshaji pikipiki kupitia vyama vyao waliahidi kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha mageuzi yamefanyiwa sekta hiyo.
You are ready to reform and you are ready to work with the government to ensure that we clean the boda boda sector in this country.
When the government comes in to support this sector, it's a very welcome move. There needs to be good coordination. We have had good support from NTSA.
Chama cha waendeshaji bodaboda humu nchini BAK kimeahidi serikali kwamba sheria zote ambazo zimewekwa zitafuatiliwa na kutiliwa maanani ndiposa kusanifisha sekta hiyo. Nikiripotia Darubini kutoka Nairobi, mimi ni Frederick Mwoki.
Taarifa yake Frederick Mwoki inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kuna watazamaji hapa, Gerald Mariga kutoka Pokot Magharibi anasema anatazama Darubini ya Channel 1. Kutoka Kisii, Kennedy Odongo anasema yuko hapo kabisa anatazama, na Alex Mboloi anasema anatazama kutoka maeneo ya Nyali, Mombasa.
Bila shaka shukran sana. Mimi husema kwamba tuko hapa kwa ajili ya mtazamaji Bila mtazamaji pengine tusingekuwa na kazi.
kabisa. Sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Na tutarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi ya majeshi yote yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi, sasa imeangamizwa na jeshi letu la nchi kavu na polisi, na nawashukuru wao sana kwa juhudi zao za kuwaangamiza hawa maharamia.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Naibu Rais Dr. William Ruto ameahidi kubuni mpango mahususi wa kushughulikia gharama ya juu ya bidhaa za kimsingi iwapo muungano wa Kenya Kwanza utashinda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ruto ambaye aliongea mjini Machakos alisema serikali ya muungano wa Kenya Kwanza itawekeza katika kilimo kwa lengo la kuboresha uzalishaji wa wakulima ili kupunguza bei ya vyakula humu nchini.
Safari hii hatuwezi kukubali ile inaitwa trickle down, Ati watu wachache wanafaidika kule juu, ati mungojee huku chini, wakishafaidika ifike chini. Safari hii tunapindua na tunabadilisha model ya uchumi, tunaanza chini tukienda juu.
Tunataka bei ya chakula iende chini. Tunataka bei ya madawa iende chini. Na hiyo itatokana na sera nzuri ambazo zinahakikisha kwamba pesa zinaenda kwa mfuko wa Mkenya.
Utapiga kupunguza bei ya unga, utapiga kuleta ajira, utapiga kupunguza bei ya mafuta, bei ya kila kitu.
Na huduma ya kitaifa ya misitu imezindua pikipiki 45 zitakazotumiwa na maafisa wa misitu katika doria zao kwenye kaunti 15. Hii ni sehemu ya awamu ya pili ya mradi wa uhifadhi wa msitu uliofadhiliwa na Benki ya Maendeleo Barani Afrika kwa ushirikiano na serikali ya Kenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mhifadhi mkuu wa misitu humu nchini Julius Kamau aliwataka maafisa hao kutumia pikipiki hizo kwa jukumu lililokusudiwa, akitahadharisha kwamba wale watakaozitumia vibaya watachukuliwa hatua kali.
We are happy that this mobility will help our officers to enhance their surveillance, management and protection, and that's our mandate.
I am challenging KFS and also other government institutions who are neighboring like KWS to start creating fire breaks in their area. If we don't do this, we're going to spend millions of shillings planting and at the same time having situations like we have now where hundreds of acres of forest is being burnt.
Tukisalia kwenye mambo yanayohusiana na siasa, vyama vya kisiasa vimeagizwa kuzingatia sheria ya thuluthi mbili ya wanawake ili kujinusuru kutokana na kusitishwa kwa shughuli zao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kisiasa wa viongozi wanawake wa mwaka 2022, msajili wa vyama vya kisiasa alisema miungano ya kisiasa sharti pia ihakikishe usimamizi umezingatia usawa wa kijinsia. Haya yanajiri huku wanawake wakihimizwa kujitosa ulingoni kugombea nyadhifa za kisiasa kwa wakati ufaao kabla ya makataa ya mchakato wa kura za mchujo wa vyama. Mwanahabari wetu Ruth Wamboi na taarifa hiyo.
Wapiga kura wametakiwa kuwachagua wanawake ili kukadiria ukomavu wa mfumo wao wa uongozi. Mwito huu umejiri wakati wanawake wanapitia changamoto tele kisaikolojia huku wakidhulumiwa, hali inayoonekana kuwa kizingiti kwao kujipatia nafasi za uongozi.
The struggle by the women of Kenya to be at the decision-making table did not start today. It started time immemorial, because if we listen to the stories of our grandmothers, you will notice that they too, although individually, fought for their rights.
In the county assembly, we have 85 positions. We only had 5 women elected out of 85, not even 10%. So we have a crisis, all right? As Daisy says, you've got to be present. Get registered, get involved in your party affairs. And even if you lose at nominations, support the woman that has won.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kisiasa wa viongozi wanawake, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alisema tayari baadhi ya vyama vimesitishwa kuendesha shughuli zao kwa kufeli kuzingatia sheria ya kijinsia ya thuluthi mbili.
It's unfortunate to note that majority of the time, at the tail end of the registration, you have really to protect them because men are daring to actually take the parties from them when they are almost finishing the registration process. And we have to go out of our way sometimes to ensure that women remain the party leaders.
Wakati huo huo, viongozi wanawake wamehimizwa kuwa na imani ya kuibuka washindi ili kuondoa tiati ya usawa wa kijinsia kutozingatiwa katika nafasi za uongozi.
We can organize ourselves to support women who are on the ballot. But if they're not even on the ballot, there is nothing we are doing. So we need to have those women on the ballot.
Huku safari ya wanawake ya kupaa katika nyadhifa za uongozi ikionekana kama kupanda mchongoma, wanawake wamehimizwa kushikana mkono ili kuweza kutoa viti vingi katika uchaguzi mkuu ujao.
Wamboi nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Nairobi.
Karibu mtazamaji kwenye taarifa za biashara. KD yuko upande ule mwingine kukuletea zile za viwanjani, na kisha hapo baadaye kama ilivyo ada tujifunze mawili matatu kwenye lugha ya ishara. Bei ya maziwa imeongezeka kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 7 katika muda wa majuma machache yaliyopita, hali inayowazidishia Wakenya matatizo ya mfumuko wa bei. Bodi ya maziwa humu nchini imesema ongezeko hilo limechangiwa na ukame unaoshuhudiwa hapa nchini pamoja na gharama ya juu ya chakula cha mifugo.
Bei ya chakula cha mifugo imepanda kwa zaidi ya asilimia 30 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hii ni kutokana na gharama ya juu ya mahindi, madini ya mifugo na soya. Hali hii pia imechangiwa na hitaji kubwa la bidhaa hizo. Ni kutokana na haya ambapo bei ya maziwa imeongezeka kutoka shilingi 45 mwaka jana hadi shilingi 65 kwa pakiti ya mililita 500.
I'm kind of surprised na ile life tunaishi kwa sababu kila kitu ime increase. Like for now, asubuhi si lazima sasa nikunywe chai.
Bodi ya maziwa humo nchini inasema ongezeko la bei ya maziwa litaendelea kushuhudiwa katika siku zijazo, kwani viwanda vya kutayarisha bidhaa hiyo havipati maziwa ya kutosha kutoka kwa wakulima kutokana na ukame unaoshuhudiwa humo nchini. Ni hali inayotarajiwa kudorora, kwani viwanda vingi havina shehena ya kutosha ya maziwa ya unga ambayo kwa kawaida hutumiwa kutayarisha maziwa wakati wa kiangazi. Uchunguzi wetu hapa kwenye shirika la utangazaji nchini KBC unaashiria kwamba viwanda vya utayarishaji maziwa vimeongeza bei ya bidhaa hiyo kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 7 kwa paketi ya mililita 500 ya maziwa, hali inayowarundikia mzigo watumizi.
Farmers wa reduce bei ya chakula ya mifugo so that they can punguza the bei ya maziwa kwetu, kwa sababu unaona it starts from the ground. Kama kwa ground maziwa iko na bei ya juu, pia sisi kwetu by the time inatufikia na bei ya juu, so lazima tuuze na bei ya juu pia.
Wenye mitambo ya kuuza maziwa wanauza bidhaa hiyo kwa shilingi 70 kwa lita ikilinganishwa na shilingi 65 majuma mawili yaliyopita.
Maziwa imekuwa too expensive, it's unbearable. So kindly serikali yetu tafadhali mtusaidie, mtupunguzie bei ya vitu chini.
Hata hivyo, yapo matumaini kwamba hali hii itabadilika baada ya mvua ya masika kunyesha.
Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa kama nilivyoshauriwa na daktari.
Niko na mgeni anakuja baadaye.
Na mara ya mwisho mliongea lini?
Nitanunua. Kwani unajali juu ya pesa? Dakika 5 eh? Sawa sawa.
Yaani Mama Jazz alikutumia pesa bila wewe kujua.
Chana huo pala.
Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Mkenya Nancy Koech Chelagat alistahimili ukinzani mkali na kunyakua nishani ya fedha katika mbio za mita 400 kwa wanaume kwenye makala ya 13 ya mashindano ya riadha ya kimataifa ya Dubai. Wakati huo huo, kampuni ya KBL imedhamini mashindano ya kwanza ya wanawake ya mbio za magari ya Lioness kupitia kwa kinywaji cha White Cap Lager. Mbio hizo zitaandaliwa katika uwanja wa Kasarani wikendi hii.
Kenya imekuwa na msururu wa matokeo bora msimu huu kwenye mashindano ya riadha ya kimataifa ya Dubai.
Nancy Koech Chelagat alijituma vilivyo na kumaliza wa pili katika mbio za mita 400 nyuma ya Salcido Rodriguez na Nishadri Shwari aliyeridhika na nafasi ya tatu. Wakati huo huo, kampuni ya KBL imedhamini mashindano ya kwanza ya wanawake ya mbio za magari ya Lioness kupitia kinywaji chake cha White Cap Lager. Mbio hizo zitaandaliwa katika uwanja wa Kasarani wikendi hii.
Message to women out here. That's why we are here as Lioness Rally Club, to change the narrative. People have been perceiving rally as a male-dominated field, but as Lioness, we are here to change that narrative.
Mabondia watano wa Kenya watashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya ndondi ya kanda ya tatu itakayoandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 10 mwezi ujao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi cha Kenya kinachojumuisha mabondia 23 kitaondoka humu nchini tarehe 2 mwezi ujao. Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad imeimarisha mazoezi yake katika ukumbi wa polisi wa Mathare chini ya makocha Musa Benjamin na Dave Munuhe. Mabondia wa Kenya watakuwa wakinuia kuandikisha matokeo bora baada ya kunyakua dhahabu moja, fedha 5 na shaba 5 kwenye mashindano hayo mwaka uliopita. Steven Olang atakuwa akishiriki kwa mara ya kwanza katika uzani wa light middle, Isaac Meja uzani wa fedha, Ann Wanjiru uzani wa fly, Amina Madha uzani wa bantam na Alice Wayego uzani wa fedha.
Mazoezi hapa ni poa na ni mara karibu times 3 ya mazoezi ya mtaa. Nafurahi tunapeana moral, kuna teamwork, hauwezi hata lalia zoezi kwa sababu ya moral yenye iko hapa ndani. Weight iko sawa kila siku.
Mazoezi imekuwa poa so far, coach. Tumekuwa na training poa from our able coaches. Tumekuwa na sessions kadhaa ambazo zimekuwa severe kidogo, lakini tumeenda tukicatch up pole pole. So saizi probably kila mtu saa ako sawa.
Hit Squad itatumia mashindano haya ya kanda ya tatu kujiandaa kwa mashindano ya dunia ya wanawake yatakayoandaliwa mwezi Mei nchini Uturuki.
Tumekuwa na muda karibu wa mwezi mmoja hapa tukifutia mazoezi hapa kambi ya kurudi nyumbani, lakini tutakuwa na kitu kama wiki moja hivi ya residential camp ndio tukue pamoja tukielekea kule DRC.
Baada ya mashindano hayo ya dunia nchini Uturuki, mabondia hao wataangazia michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa kuanzia Julai 28 hadi Agosti 8 mjini Birmingham nchini Uingereza. Timu ya Misri ama ukipenda The Pharaohs itanuia kulipiza kisasi itakapochuana mabingwa wa bara Afrika Senegali almaarufu Teranga Lions kwenye mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Misri ilipoteza mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti kwenye fainali ya kuwania kombe la bara Afrika dhidi ya Senegali.
Thursday, so there's a little bit of an advantage for the men in green.
Kocha wa timu ya taifa.